Karibu sana Mheshimiwa Wanavakholo Munyalo Wakosi, kazi kwako.
Asante Mwami Ikana. Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia, Right Honorable Speaker, Mheshimiwa Weta, my Majority Leader of the National Assembly, Mheshimiwa Ichung'wah, Waziri wetu Moses Kuria na viongozi wote. Mirembe. Mwasima Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitanena tu neno moja au pili. Kwanza nimshukuru Father Kizito for the very good sermon. Father, umepeana sermon mzuri na imetukuza wengine wetu mahali tulikuwa tumeketi mpaka tukafikiria labda unazungumzia sisi. Yale maneno umesema na Bishop pia ameongezea hapa yanatutaja, kwa sababu unaposema waliotangulia na waliomalizia malipo ni sawa, inanifungulia mlango mbele ya Mheshimiwa Kimani kwamba Mheshimiwa Kimani, bungeni ukiona na kuunga mkono kama majority leader, usiseme nimechelewa, fungua mlango, wacha mimi nikuunge mkono, tusonge mbele kama inji moja. Nimshukuru sana gavana wetu wa jimbo la Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, kwamba umetusukumia gurudumu. Mahali umefika, umesikia kanisa ikikuombea. Shika nguvu, endesha gurudumu ya Kakamega County, twende mbele. Mwisho, nina moja tu la kunena. Uchumi haujengwi na mtu mmoja. There is always one person in an office at a time. Mimi ndio mbunge wa Navakholo. Niko na MCAs watano. Kakamega County itakuwa na gavana mmoja mpaka 2027. Mheshimiwa Fernandes Barasa. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja tu, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wakati uchumi unapokuwa ngumu, ni vizuri tuketi pamoja sisi wote tuweze kuangalia kwamba tunarekebisha namna gani uchumi. And I want to be very particular. Mimi nimefanya kazi mahali pamoja tu dunia hii tangu nikuwe nimalize shule. Nimeuza mafuta. Hiyo ndio biashara yangu na hiyo ndio kazi ambayo nimefanya. Prime Cabinet Secretary, leo hii tunapozungumza, supply chain ya mafuta ilikuwa distracted last week na Russia. Imesema sasa haitapeana mafuta kwa wingi ya diesel. Russia inatoa mafuta a quarter of the population of the fuel supplied in the world. What does it mean? Wakati supply inakuwa kidogo, demand inapanda juu, bei inapanda. Tuangaliane na tuseme inapopanda, must we blame the government of the day? We must sit down with the government of the day and also support them. Na Prime Cabinet Secretary, tutakuunga mkono unapoendesha gurudumu ya kuangalia mambo ya bei ya mafuta, because it is something beyond you. Ni jambo ambalo liko kubwa zaidi kuliko Kenya. Kwa hivyo mimi nitaunga mkono wakati mnapoleta mswada wote kuangalia mambo ya mafuta, wakati mnaangalia mambo ya kuendeleza dunia ya uchumi, na haswa pia mnapoangalia mambo ya mbolea. Mimi naunga mkono, mmetoa mbolea 7,000, mmefikisha 2,500. Hata kama itafika chini zaidi, huku sisi tunapata mvua kwa wingi. We have no problem kwenda shambani kulima wakati mnapotupatia mbolea. We want to appreciate you, we want to appreciate the Right Honorable Speaker, we want to appreciate the President of the Republic of Kenya kwamba mnatupatia subsidy in form of mbolea ambayo watu wetu wanatumia kwa kulima, kupanda mimea. Mwisho, mlinipatia nafasi kusponsor bill ya sukari. Mheshimiwa ameguzia akasema kwamba turudishe bill katika bunge. Mimi nataka kuripoti kwamba Leader of Majority last week ulitupeleka Mombasa, nikapata nafasi ya kuketi na speaker, nikapata nafasi ya kuketi pia na Mheshimiwa Chairman wa Agriculture. Nafikiri tumesuluhisha hiyo maneno na tutaketi na wewe tukifungua Monday, tupe nafasi tuweze kumaliza hiyo mswada. Mwisho, ile ambayo nimechanga siku ya leo, niko na pesa kidogo, shilingi 30,000 kutoka kwa Mheshimiwa Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale.
Makofi kwa Mheshimiwa Wanambale.
Shilingi 50,000. Sisi tuko hapa kama caucus. Caucus Secretary General wetu ni Mheshimiwa Nabii Nabwera, alipata safari ya kwenda mahali haraka, hakuweza kufika. Chairman wetu ni Mheshimiwa Waluke, Nabii amenipa shilingi 50,000.
Makofi ya Mheshimiwa Nabii.
Hii ni shilingi 80,000. Na mimi mwenyewe natoa shilingi 100,000.
Makofi ya Mheshimiwa Wangwe, asante.